Kikamilifu agizo la Rais Uhuru Kenyatta zamu hii. Kwengineko, familia moja mtaani Njiru, kaunti ya Nairobi inalilia haki baada ya kijana wao kupigwa risasi na afisa wa polisi anayedaiwa kutoka kituo cha polisi cha Njiru. Brian Baraza, kijana wa umri wa miaka 20, alikutana na kifo chake siku ya Jumatatu tarehe 9 mwezi huu, na familia yake inahofia kuwa huenda haki isipatikane. Mohammed Awal ana taarifa zaidi.
Kijiji cha Maguini mtaani Njiru kinapumbaza kwa unyamavu wake. Ila unyamavu huu umesheheni kilio na majonzi baada ya kumpoteza kijana mwenye umri wa miaka 20. Kitoa machozi hiki kikiwakumbusha namna Brian Baraza alivyokutana na kifo chake siku ya Jumatatu wiki hii kupitia kwa risasi inayodaiwa ni kutoka kwa afisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Njiru.
Tulipaswa habari wakati wa saa 2:30 kwamba kijana yetu amepigwa risasi na one of officer Njiru Police Station.
Mchana wa Jumatatu kabla ya marehemu kufariki, alikuwa katika pilkapilka za kuchangisha pesa za mazishi ili amstiri nyanyake aliyefariki siku kadhaa zilizopita, kabla ya polisi kurusha vitoa machozi na kupiga risasi hewani ili kuwatawanya watu.
So wakati gari ilishuka, this officer alishuka akarusha tear gas. Wakati alirusha tear gas, the crowd, kulikuwa na crowd ya watu kama saba, tukaanza kukimbia. So at that moment akakuja akafire a bullet. Hiyo kukimbia sikuwa najua kama bullet imeshika mtu yoyote, nilikuwa nadhani maybe amefire on the air, lakini to my hiyo kushtuka nilikuja nikapata my brother lying down, so nikadhani maybe ameanguka, alikuwa na bleed from the neck.
Haki daima hushinda.
Mama, wewe tu lale, tutachukua chakula.
Lakini kwa familia hii, jinsi polisi wanavyojikokota katika uchunguzi wao inawapa tumbo joto, huku wakihofia kamwe haki haitapatikana.
Tulikuwa pale mochari, one of officer alihave kuchukua simu yenye tulikuwa tumepiga picha na wakadelete zile picha. Tukarudi nao mahali walikuwa wamepiga kijana, na tukatoka mahali pale tena tukarudi paka police station kuandika statement ya pili. Na tulipofika mahali pale, tulikaa mahali pale kutoka saa 8 usiku mpaka saa 12 ya asubuhi. Na askari walisema watafanya uchunguzi kisa kilitokea kwa nini, na mpaka sasa tujapata ripoti yote kutoka kwa maaskari.
Mkuu wa polisi wa Kayole Bwana Paul Wambugu alikubali kuwa kisa hiki kilitokea katika eneo la Njiru, huku akiahidi kufanya uchunguzi na haki kupatikana. Muhammad Awal, KTN News.
Na siku moja tu baada ya mcheshi maarufu Eric Omondi